Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba tu nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Baada ya maandamano kushuhudiwa katika taifa la Kenya, hatimaye aliyekuwa waziri katika serikali iliyopita Dr. Fred Matiang'i ameachilia habari nzito ya kushitua. Ni kipi hiki ambacho amezungumza? Anamaanisha nini? Hayo yote tutakuwa tunaangalia na kuchanganua moja kwa moja. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo kwenye kevu. Tuna heshima kubwa unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi ileki. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu sana, naomba tu uweze kusubscribe. Kama hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe na kando kuna kengele. Kumbuka kukubonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana ni kubonyeza kengele wakati tunaweka kanda, utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Ni kipi hiki ambacho Dr. Fred Matiang'i amekizungumza baada ya maandamano kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya? Naomba tumsikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Tumsikize Dr. Fred Matiang'i.
And the level of violence that we have seen, the level of destruction in the country is unbearable. Because when this happened last year, there are promises that were made that were never fulfilled. And maybe I'll speak about this some more when I get out and start having conversations with people. We needed an open public inquiry on some of these things and on all things that are being raised, whether it's about unaccounted for deaths and so on. We need an open public inquiry on these matters. And we cannot pretend that there are no issues. And this has nothing to do with politics. These issues need to be addressed. I keep asking this question, how many lives are we going to lose before we start listening and reasoning with each other?
Sauti hiyo ni ya Dr. Fred Matiang'i, alizungumza baada ya maandamano kushuhudiwa humu nchini. Anaeleza ya kwamba penye tumefika, there is no way we can pretend that no issues ambazo zinaendelea kuwakumba wa Kenya. Na anasema ya kwamba mpaka lini maisha ya watu yatapotezwa ili viongozi waweze kutafuta suluhu halisi. Katika kanda hii, I want to put this into perspective now so that we can understand the context that is within Dr. Fred Matiang'i's sentiments politically. Matamshi yake yanamaanisha ni point number 1. Protests must end in this Republic of Kenya. Maandamano sharti yafike mwisho katika taifa letu la Kenya. Lakini sasa swali ambalo tunajiuliza, kivipi? Kwa sababu kuna suluhu halisi. Ni kipi kile ambacho Wakenya wanataka kifanywe? Hicho kitu kiangaliliwe kwa undani ili suluhu halisi itafutwe kama njia moja ya kufikisha maandamano mwisho katika taifa letu la Kenya. Haki hii ambayo wanaitaka ni ipi ambayo imekuwa kizungumkuti kushughulikiwa? Swala hili ndilo linastahili kuangaliliwa kwa kina. Mahitaji, demands ya Wakenya wale ambao wanaingia kwa streets kuandamana, ni kipi hiki ambacho wanataka kiweze kufanywa ili suluhu halisi liweze kutafutwa? Kwa sababu kuna wale ambao wamewekeza katika biashara. Mlishuhudia katika maeneo mbalimbali humu nchini looting ikifanywa. Kuna wale ambao waliweza kuamuka wakijiset kuhakikisha kwamba wamefanya wizi. Duka mtu ameinvest a lot of money, lakini baadaye inavamiwa, anapoteza uwekezaji wake. Na penye tumefika sasa hivi, ripoti zile ambazo tuko nazo, watu 15 ndio wameweza kuthibitishwa Kupoteza maisha kufuatia maandamano yaliyofanyika siku ya Jumatano katika taifa letu la Kenya, na zaidi ya mamia ya waandamanaji zaidi ya 400 inasemekana ya kwamba waliweza kujeruhiwa ama kupata majeraha hapa na pale, na tuliweza kushuhudia hasara hapa na pale katika biashara za Wakenya, vituo za polisi kuvamiwa, ofisi mbalimbali kuchomwa hapa na pale. Suluhu halisi linastahili kutafutwa. Ndio maana Dr. Fred Matiang'i, mazungumzo haya yanamaanisha penye tumefika, hatujafika mwisho, lakini tunastahili kutafuta jibu halisi lile ambalo litafikisha mambo ya maandamano mwisho katika taifa letu la Kenya. Point number 2. Matamshi hayo yanamaanisha nini? 2027 General Elections Factor. Dr. Fred Matiang'i tayari ametangaza kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, kwa sababu hakuna nia ya kuhakikisha kwamba amechukua seat of power in the next general elections. Sasa anazungumza kama mmoja wa wale ambao wataleta suluhu halisi katika taifa letu la Kenya, kwa sababu amekuwa akitoa ahadi ya kusema ya kwamba they will fix all problems facing this country Kenya. Tumsikize.
We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Kwa hivyo nawaomba wananchi, msipoteze imani. Don't lose hope in our country. Tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja. Na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda.
Kumaanisha mazungumzo yake anapozungumza ni ishara tosha kwamba anasema akichaguliwa ataleta suluhu halisi. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hakuna siku ile ambayo malaika wa mbinguni watashuka na kuleta mabadiliko na kuleta maendeleo, kunogesha biashara, kuinua uchumi katika taifa letu la Kenya. Ila tu Wakenya wao wenyewe wahakikishe ya kwamba changamoto zile ambazo Wakenya wengine wanapitia, viongozi waweze kuleta suluhu halisi. Problems zinaweza kuwa fixed through leaders, wale ambao wako katika viti. Tuanzie mwakilishi wa kina mama, wakilishi wa wodi, wote washirikiane, wabunge, maseneta, magavana, hapa na pale, hadi kiti kile cha juu zaidi, Ikulu, washughulike, wahakikishe kwamba Kenya inaendelea kuwa na amani, umoja na upendo, kwa sababu hatuna Kenya nyingine ila tu tuko na hii Kenya ambayo tunaishi sasa hivi. What do you think? Je, unaunga mkono matamshi ya Dr. Fred Matiang'i kwamba imefika wakati suluhu halisi linastahili kutafutwa kama njia moja ya kuhakikisha kwamba maandamano yamefikishwa mwisho? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment Omokenya TV uploads any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Bye.